One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei. Leo kwa sisi interview niko na moja kati ya wachezaji wa Alliance de Force ambaye anatambulika kwa jina la Nzimbwe. Na kama ni the first time kutuingia kwenye screen zetu One Day Yes TV Online, mpaka subscribe, like na comment. Nyuma ya kamera niko director Mbeko bora zidi kuwakilisha. Wa mwanangu twenzetu. Nzimbwe unakuaje kaka?
Fresh.
Unyama?
Unyama.
Naona umedamshi leo kinoma noma.
Kawaida.
Vipi performance ya leo wewe kama Nzimbwe unajisikiaje?
Fresh tu kama kawa.
Vipi kuna tofauti gani kati ya mechi ya ambayo uliperform siku ya leo na mechi ulioperform wewe na Ghetto Boys?
Performance ni moja, sema timu ndo zinazidiana.
Timu ndo zinazidiana.
Eh.
Ya vipi leo umejionaje na hali ya siku ya leo kwanza?
Kwanza tunayo furaha ya kufika fainali na tunazidi kumshukuru Mungu jua tumefika fainali pia.
Ya mpaka leo bado kuna watu wanauliza Nzimbwe huwaga anacheza namba ngapi, kwa sababu Nzimbwe ya yuko nyuma na yuko mbele. Yaani mpaka hapo bado mashabiki wanatamani kujua kitu kutoka kwako. Vipi unacheza namba ngapi blaza?
Mimi ni half back.
Half back.
Namba
Vipi? Mbona mpaka upande wa kusini magharibi kote unapiga? Hili nalo likoje bro?
Ni umakini tu, ni umakini eh.
Umakini. Ni umakini wako.
Eh.
Nzimbwe kama Nzimbwe.
Eh.
Ya Nzimbwe kama Nzimbwe, hivi jina lako halali ambalo umepewa na familia ni jina gani?
Kashindi Kangeta.
Ashen?
Kashindi Kangeta.
Kashindi Kangeta. Safi sana bwana ndugu yangu Kashindi Kangeta. Vipi tumeona umepiga pena pale. Watazamaji wanatamani kujua kitu kutoka kwako. Vipi kuhusiana na ile pena uliopiga? Imetokea wapi ile?
Pena kawaida tu. Ni ya kawaida sana hii.
Pena ya kawaida. Ya, hivi ni mara lini ambao ulipiga pena ukakosa?
Kuna ligi moja ilikuwa hatua kama hii.
Hatua kama hii.
Nilipiga pena ikashindikana kabisa, ilitolewa kwa mguu.
Ikatolewa kwa mguu. Vipi ligi hiyo mlishia njiani ama mlisonga?
Tulishia njiani.
Na unahisi chanzo cha ligi hiyo nyie kukwama ilikuwa ni nini hasa?
Ni umoja wapo kukosa umakini tu.
Ni mmoja wapo kukosa.
Eh.
Vipi unawaambia nini mashabiki zako wa Alliance de Force mechi ambayo iko mbele ya uso wenu nyinyi pamoja na D1?
Wazidi kutanda, wazidi kutanda. Mechi ni nzuri. Sio mbaya sana kivile.
Yeah. Wewe kama mchezaji wa Alliance de Force una matumaini gani katika mechi ya wewe na D1?
Ushindi ni lazima.
Ushindi lazima.
Eh.
Una hakika kombe lazima uchukue. Kwa njia zote.
Uhakika kabisa. Kabisa.
Nzimbwe kama Nzimbwe.
Kivyo vyote.
Mashabiki wanatamani kujua kitu kutoka kwako. Hivi Nzimbwe kama Nzimbwe ni mtu wa namna gani?
Nzimbwe kama Nzimbwe ni mchezaji halfback. Ni mchezaji mwenye makini sana. Kupitwa kwake sio sana kivile. Sio sana kivile. Afu kitu ambacho wengi hawakijui ni mchezaji pia anashughulika kwa wachezaji wa mbele.
Au sio?
Naye ni mmoja wapo wa kuongeza mashambulizi pia.
Ni mmoja kati ya watu wanaoongeza mashambulizi.
Eh.
Yaani moja ni wazi kwamba Nzimbwe kama Nzimbwe ni mchezaji ambaye yuko tofauti na wachezaji wengine kwa sababu yeye huwa anatoka nyuma kwenda mbele, au sio?
Ndio.
Na unahisi ni mchezaji gani ambaye huwaga anakuchachafya kwenye timu ya Sedet wa Ghetto Boys?
Sijamuona hata umoja.
Hujamuona hata mmoja.
Sijamuona hata umoja, ndio maana nilipata ile sehemu ya kwenda na kurudi, ya kwenda na kurudi.
Kwa hiyo unataka kutuambia ni kiasi gani ulikuwa umewamiliki watu wa Ghetto Boys?
Mpira ulikuwa level.
Kwa level.
Eh.
Na unasemaje
Tuliwamiliki kivile, sio tuliwamiliki kivile. Football ilikuwa level tu.
Basi kwa kuwa umetoka mpirani umechoka sana, licha na mmepambana na mmefanikiwa kufika malengo ambayo mlikuwa mnayategemea. Ila sio mwisho, tunatarajia fainali wiki inayofuata. Nzimbwe kama Nzimbwe, neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na mashabiki wa Alliance de Force.
Nitazidi kuwashukuru. Nitazidi kuwashukuru. Pia nitazidi kuwashukuru mashabiki pia kwa umoja wao, kwa kushiriki kwenye mechi kwa ajili yangu, kwa ajili ya timu na wazidi.
Au sio?
Ndio.
Na tumefanikiwa kupiga mastori na moja kati ya mashabiki ambao wanamkubali Nzimbwe, beki wa Alliance de Force. Blaza inakuwaje?
Safi kaka.
Nyama?
Nyama kabisa.
Ya, wa kumuita nani vile?
Lwe Chabini Mrema.
Recha?
Lwe Chabini Mrema.
Bini Mrema.
Ya.
Nilitegemea hata kwa jina lako la mwisho utamalizia Nzimbwe.
Sema tu Lwe Chabini Mrema, si mashabiki sugu wa Zimbwe.
Wewe ni mashabiki sugu.
Eh, namkubali sana mwanangu.
Kubali mwana sana mwanangu.
Eh.
Blaza inakuwaje?
Fresh.
Nyama?
Unyama mwingi sana.
Wa kumuita nani eti vile blaza?
Mimi naitwa Morata hapa.
Morata.
Eh.
Na wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Nzimbwe?
Eh, kabisa kabisa, mimi ni mshabiki wake kabisa, dam dam.
Dam dam.
Eh.
Basi ngoja nimrudie blaza hapa upande wangu wa kulia. Upande wa ya hivyo hivyo upande wa kulia. Blaza, Wewe kama mshabiki wa Zimbwe kama Zimbwe, ni zawadi gani ambayo umemwandalia Zimbwe kama Zimbwe kwa kazi aliyoifanya siku ya leo kwa kuwaletea ushindi kwa mara nyingine tena? Kipindi hamna matumaini ameleta matumaini.
Yeah, kama kawaida sema tu alikuwa ategemea, imekuwa kama vile surprise. Mwanangu yule nimemzawadia 5,000, nishampa.
Shampa.
Nishampa tayari, sijachelewa. Nimekuwa sana kazi yake leo, amekipiga mwingi sana.
Na ni kitu gani kingine ambacho unaweza ukampa nje na ile 5,000 uliyompa?
Nje na 5,000, hata nikiwa na uwezo zaidi ya pale na hata kiatu cha 80,000, mambo kama hayo.
Kwa tutegemee finali ya D1 na Alliance de Force, Zimbwe atachomoka na kiatu kipya.
Uwezekano upo kwa sababu mambo yakijipanga vizuri lazima nifanye mchakato. Mwanangu leo nimemkubali sana. Sema mimi sio mzoefu sana kuangalia mechi, ila leo nimekuja maalum na nimemuona mwanangu amekipiga mwingi.
Piga mwingi.
Nimemkubali kwenye asilimia sana.
Ngoja nimrudie Blaza. Blaza, naona umevaa jezi ya DRC Congo. Vipi na wewe ni mshabiki wa DRC?
Damu damu kabisa.
Damu damu. Basi turudie kwa mchezaji ambaye anatambulika kwa jina la Zimbwe kama Zimbwe. Hivi Zimbwe ni kitu gani kikubwa ambacho aliwahi kukifanya ambacho kinafaa kukumbukwa mpaka leo?
Zimbwe kitu ambacho ni alichokifanya ni ukabaji wake.
Ukabaji wake.
Ya, anakaba vizuri sana. Ni beki mzuri alafu anashambulia vizuri sana.
Nasema ni kwamba kitu ambacho Zimbwe leo kifanya ligi iliyopita au maligi yaliyoisha ambacho kinafaa kukumbukwa. Tusizungumzie leo, turudi nyuma kidogo.
Ukabaji wake ni ukabaji tu.
Ni ukabaji.
Ule wake ule jitihada zile jitihada zake, ukabaji, anavyojituma kwenye mechi.
Zimbwe hajawahi kuwachukulia kombe?
Ashawahi kutuchukulia.
Ashawahi.
Nafikiri ni mwaka jana hapa.
Ndio nazungumzia kitu ambacho Zimbwe leo kifanya kama hicho, aliwahi kuchukua kombe. Na mnategemea nini kutoka kwa Zimbwe mechi inayofuata ya D1 pamoja na Alliance de Force? Vipi performance yake itakuwa kama hii ama vipi?
Lazima iwe hivi kwa sababu unajua katika kwenye mamechi lazima performance ya mtu akwage na yeye mwenyewe akwage anajielewa kwanza. Anakuwa na jitihada zake ili za afocus zaidi sana. Lakini labda anaweza kuwa na hiyo nani hayo malengo yake, mwisho wa siku tena malengo yake na ile focus yake inakuwa kama haipo kama vile jinsi alikuwa anatarajia matarajio yake.
Ya. Ngoja nirudie Blaza. Blaza, wewe kama mshabiki wa Zimbwe kama Zimbwe, hivi kwa haraka haraka mtu akikuuliza Zimbwe waga anavaa namba ngapi mgongoni? Wewe utamjibu aje?
Anavaa namba 14.
Namba 14.
Yeah.
Kweli? Namba 14 alianza kuivaa ligi hii ama alianza kuivaa tokea hapo awali?
Alipoingia kama alikuwa na mechi sijui kama ligi moja ikapita, afu ndo akabadili akaanza kuvaa namba 14.
Namba 14. Namba aliyokuwa anaivaa kabla ya ligi hiyo iliyoisha?
Sema kidogo hiyo imepenya, sema inaweza kuwa na muda mwingi sioni na tuseme sikumbuki.
Ngoja nirudie Blaza. Hivi Blaza, Zimbwe wanacheza namba ngapi?
Nafikiri namba 3 hivi kama
Nafikiri namba 3. Unafikiri? Ila una uhakika?
Uhakika ninao.
Na ndo tunautafuta huo uhakika, anacheza namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3. Zimbwe kama Zimbwe.
Zimbwe kama Zimbwe.
Au sio?
Au sio mwanangu.
Basi salamu kwa Zimbwe popote alipo zimfikie, neno moja kutoka kwako.
Zimbwe salamu imfikie, ni jitihada yake, aendelee kufocus kwa mpira wake, ana mpira mzuri sana, namtakia mambo mazuri soka yake.
Au sio?
Ndio hivyo mwanangu.
Ila turudi kidogo na wewe, kama wewe umemwandalia zawadi gani Zimbwe?
Mimi zawadi hapa sina zawadi, labda nafikiri hata kwenye finali akifaa vizuri nitamwandalia zawadi yangu. Nina zawadi yangu ninamwandalia mimi binafsi.
Vipi kama kufanya vizuri kwenye finali? Zawadi utampa?
Zawadia.
Kwa nini umpe na pindi huko ameshindwa?
Lazima kwa sababu kumpa ile motisho unajua apate ile motisho ya kuendelea, asivunjike moyo.
Asivunjike moyo. Basi blaza, neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online na salamu zimfikie Zimbwe popote alipo.
Ndio. Tuseme Zimbwe, tuseme nashukuru sana mtangazaji wangu wa One Day Yes TV. Ni vizuri sana, nimeshukuru. Na mimi kabisa nataka nimpe salamu au niwaambie watu kuhusu Zimbwe, na mimi mechi ijayo finali atakipiga mwingi na atapambana na najua kama anaweza kweli.
Au sio bwana? Asante sana. Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gasco Sai. Ulikuwa nami mwanzo mwisho kipenda piga mastori na Zimbwe pamoja na mashabiki wa Zimbwe kama Zimbwe, beki mmoja mkali sana wa Alliance de Force, na wamefanikiwa kushinda mechi ya siku ya leo wao pamoja na timu ya Ghetto Boys bao CD3, nikimaanisha CD3. Wamepambana, wamefika hadi kwenye mikwaju na wamefanikiwa kushinda Alliance de Force wamefanikiwa kushinda Ghetto Boys. Na sina mengi ya ziada, bye bye. Nyuma ya kamera ni kwa director Mbeko Bazidi kuwakilisha.
One Day Yes TV Online. Sisi.